Jackie Wolper alikuwa mpenzi wake, bwana wake Harmonize.
Harmonize.
Wameachana japo wameachana sawa. Shule kuja nani Kajala kuja kujitupikiza kwa Harmonize ndi kidogo inaita picha mbaya kwa watoto wao. Mtoto wa Jackie atashangaa, kumbe mama nani waligewana hapa. Kama yule mtoto nani Paula wakimlaumu watamlaumu bure, maana ameona mama kumbe alichukua bwana shoga yake. Na mimi sio mbaya nikichukua bwana mamangu. Lakini mimi niliona angetafuta Kajala angetafuta mtu ambaye pengine anafaa kuwa baba wa Paula. Kwa hiyo usipende kutoa toa tu naye mwanamke, usipende kutoa toa tu maaba kila siku. Wewe ukiomba wanatoa, umekuwa kunguru mweusi, ukiona kipaja chako, ukiona chupi ya mwanamke yako, ukiona kiatu chako, ukiona utumbo wako, kila kitu kichafu unataka kuchukua wewe. Kwa hiyo katika maisha wanawake pia naanza na nyinyi, muwe makini sana na wanaume mnaokuwa nao. Usijione uzuri wako kaisi kama uzuri wako wa maana sana. Hiyo mikucha ulioweka hata kuosha unashindwa. Ndio maana akiona kiharufu anakukimbia. Wanawake wanapanga foleni wanaume wanapanga foleni kama nani foleni ya madumu, watakuchota maji.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, ya bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye time nyingine ya Choche ya Jicho la Uswazi, sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Mbele ya kamera leo nipo na brother wangu wa kuitwa Mzee wa Ngenga. Ngenga zote ambazo unakuwa unazifahamu town zinakuwa zinatokea kwake. Ni mmoja kati ya mtu ambaye this time pia ana vitu vyake vingi ambavyo anavifanya ambazo vinaacha fujo zake pia kule Instagram tuwe tunakutana nazo. Nikaona nipite hapa tupige story mbili tatu uweze kufahamu kile ambacho nitazungumza naye Mzee wa Ngenga. Bro, uko poa ndugu yangu?
Niko poa, mambo vipi?
Mungu mwema, uko poa?
Salama kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Ni jana juzi nadhani kwa birthday yako pia, kwanza hongera.
Ni juzi, asante, tarehe 3 mwezi wa 4.
3 mwezi wa
Ndio mwezi ambao nilizaliwa na ndio tarehe ambayo nimezaliwa.
Unaona kasikasi kabla ile birthday ulikuwa una posti posti sana kwamba wiki ijayo itakuwa birthday yangu, lakini mnajua ni lini? Kama ukaona wachoko
Mbwembwe kama mbwembwe. Unajua tena duniani bila maisha bila mbwembwe hayaendi. Na hata ukiwa mtu kama mimi ambaye watu wengi wananijua na mashabiki wengi na marafiki wengi, lazima niwachemshe chemshe na wachangamke.
watu lazima wachangamshe changamshe ili wachangamshe.
Ili wachangamke.
Ngenga bwana, mimi nikasema nikutafute brother tuweze kuzungumza mambo matatu ambayo naamini kwenye mambo maisha yako ambayo tunakufahamu, nadhani ambao wanatutazama sasa hivi pia watakuwa na siku nzuri na wataenjoy pia. Kwanza vitu ambavyo unakuwa unavifanya Instagram, nadhani this time ni mtu ambaye naona hata deal za matangazo unakuwa unazipata sana kwa sasa hivi. Kitu ambacho unakifanya kinakuwa kama na comedy ndani yake, kinakuwa na entertainment mwingi ndani yake. Mzee wa Ngenga ni mwana, yani tumweke kwenye kundi gani la sanaa? Ni mwigizaji au ni, yani sielewi, yani kuna vitu fulani unavifanya mtu anaweza akasema huyu kama ana comedy, lakini kuna ushubwada shubwada unakuwepo ndani yake.
Kiukweli lazima niwe muwazi. Yaani mimi napenda watu. Alafu ukizungumza swala la kipaji, mimi Mungu amenipa vipaji vingi sana. Katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameniumba duniani amenitunukia basi ni vipaji. Mimi ni mwimbaji, mimi ni mtunzi, mimi ni muongeaji, mimi najua kujichetua kwa aina yote nitakayojisikia tu nafanya. Alafu siogopi neno la mtu anasema nini. Yaani iko kitu Mungu ameniumba nacho. Kama eti fulani nitaogopa kufanya langu kwa kuogopa fulani, hata nikamwa wigi navaa. Alafu mtu akisema aseme kivyake, mradi anipatie pesa. Wala akizungumza anipatie moto. Wala akizungumza mimi siingie kwenye shimo nikajifukia na kuwa hai hivi hivi na mambo yanaendelea. Tena akisema ndivyo kuwa maarufu mashallah. Na umaarufu ndio unipa pesa.
Ndio naona kweli sasa hivi deal za matangazo zinakuja sana
Ndo katika dunia maisha yako hivyo. Mimi kikubwa kwanza nawashukuru sana watu wangu.
kwa Instagram.
Wapenzi. Yes. Yaani Instagram na waheshimu wao ndio mabosi zangu. Na waheshimu kwa unavyofikiria. Mtu akija aka comment tu, njoo angalia nimefurahi. Mimi na like. Yaani hakuna mtu ambaye amenicomment mimi nikashindwa kulike. Mtu akicomment kitu na like. Na naangalia watu wote walio like video yangu. Walio view na kawaida hiyo. Kwa hiyo wale ndio mabosi zangu. Lakini huko pembeni huko uso umekunyanyuka mbele utafikiri kiroba cha pumba. Hivi ni keni sishughulike maisha yangu nikushughulikie wewe, una nini kubwa mno? Unanisumbua kwa kipi? Yaani mambo yangu mimi siyafanya kwa sababu ya mdomo wako wewe, mdomo umekaa chuchunga umezaliwa na shore. Mimi niko natamba katika dunia, maisha yangu yanakwenda, jambo yangu linakwenda. Mashabiki zangu wao wanaokuja kunisifia na kuniponda kwenye mtandao ndio marafiki zangu. Sio kama mtu akiniponda hizi nitamchukia, simchukii. Nampenda, najua akaniponda kwa kipi?
Naenda kutazama profile yake, kumbe kaniponda, mbona miguu yake inaweka upande, naye shabiki yangu huyo, nacheka na ile maisha. Naamua hii comment nifute, hii niache. Kwa hiyo kwa kifupi, Instagram washabiki wangu ndio marafiki zangu.
Hata anayekutukana ni rafiki yako.
Ni rafiki yangu. Kwani kunitukana ndio mwanzo wa kunichekea eti? Leo atanitukana, kesho atatukana, kesho kutwa nitaingia kwenye maisha yake. Ah, mbona hapa kanigusa mimi? Alafu kweli ujue anaanza kunipenda. Kwa hiyo binadamu usimchukie kwa kukuponda. Mwingine anakuja kwa njia tofauti. Kila mtu anayekuja kwako shabiki anakuja kwa njia tofauti. Sio wote watakuja kwa kufurahi. Wengine wanakuja kwa matusi na kutukana, wengine wanakunanga, wengine wanakusema maneno mabaya. Kwa hiyo wewe ukijifanya nawe unacharuka tena unaruka, nafikiri ndege kaachiwa tunduni. Haiwezekani. Kwa hiyo kikubwa wewe unapoona mtu amekufuata kwako, kaje kwa matusi, aje kwa kicheko, mpokee. One day anakuwa rafiki. Na adui anaweza kuwa rafiki na rafiki anaweza kuwa adui vile vile.
Mzee wa Ngenga, mimi naamini ndugu yangu wewe kuna maisha mengi ambayo unayaona kwenye hiyo mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye maisha ya kawaida, uhalisia wa maisha. Aidha kuna vitu yani unaviona unajifunza, na vingine pia unaviona tu unaviacha labda huko huko vilipo. Kwenye maisha yetu sasa hivi kuna wenzetu hao wanaitwa Slay Queens. Nadhani unawafahamu vizuri. Wengi comment za watu wengi wanasema Slay Queen wengi hawapendi kuolewa kwa sababu ya yale maisha yao. Kwamba kidimbwi wapi wapi, kwamba na maisha fulani hivi ya kutaka wajitegemee, kwa sababu anahisi akiwa na mwanaume hatakuwa free kufanya vile vitu vyake. Hawa Slay Queen sasa hawa ambao hawataki hata ndoa kwa sababu ya usistadu.
Mungu anasema mzinifu ataolewa na mzinifu mwenzie, jambazi ataolewa na jambazi mwenzie. Hiyo mzinifu wa kike atapata wa kiume wake mzinifu mwenzie, na mzinzi wa kiume atapata mzinifu mwenzie wa kike. Kikubwa Mungu atupangia maisha. Wa kidimbu atampata kidimbu mwenzie. Na mimi cha kuambia kwamba katika maisha kila mtu maisha yake aliyochagulia, ili mradi yawe yanampa manufaa. Ukienda kukesha kidimbwi ukarudi asubuhi na hela, ndio maisha yanavyotaka. Usiishi dunia kwa kuombaomba kama mtu ambaye Mungu kamshusha tu, kamtengeneza, ngoja nimpeleke naye. Bila wazazi, bila nikakutupa tu mfikia jiani chini tu ti. Umefika kwenye tiles hapa. Aidha pengine umevunjika mkono, ukavaa pio pio ukapona. Ukaanza maisha, lakini Mungu akuumba akakuweka kwenye tumbo la mzazi wako mpaka umezaliwa. Kama maisha yako kidimbwi, hakikisha umeenda kidimbwi, umerudi, mashallah umepata hela. Unatengeneza maisha, unatafuta kazi ya kufanya, unaishi. Mtu akatazi starehe, lakini wengine wanazidi. Wengine wanazidi. Mtu maisha yake yote kayafanya kudanga, unayechoka ni wewe, na vile viungo vya mwili vinavyotumika ndio vinavyochoka. Msichana mdogo na miaka 20 umekuwa na uke kama vile mtu mzima wa miaka 100. Umefanya unajua huyu binadamu vipi? Ndio maisha ndio ushachagulia. Kwa hiyo Slay Queen ufanye, lakini jua kabisa katika maisha yako unatakiwa utafute, utengeneze familia yako, uache kama utaishi peke yako kwenye geto lako, hakikisha unakuwa na nyumba yako baadaye. Utapanda magari ya watu, utapanda magari ya lift, mwisho wa siku na gari lako na wewe. Kwa hiyo katika maisha kila mtu atazame vile anakokwendea. Uslay Queen mzuri, lakini uwe na maisha yako. Tafuta maisha, sio ina kidibu unaogelea 100 una. Unakutemea mabwana wenzio huko. Unaweza kumkurupua mume wa mtu unaenda kupigwa. Mwanamke unarudi kila siku, ukirudi asubuhi uso umevumba, leo umevimba shavu, leo paji la uso unakuwa na makome mawili mwanamke mzima. Haya unakuwa unakosa katika dunia. Kwa hiyo mimi cha kuambia katika maisha muhimu kupata pesa, muhimu kutafuta hela. Siwaambiwi kadange no, lakini tafuta hela, ufate biashara yako, ufate kitu chako. Uslay Queen si lazima mtu awe mzinzi tu. Uslay Queen manake ni mwanamke anayejiamini kwa mavazi, kupendeza, anatafuta mume. Mwanamke pia unaruhusiwa kutafuta mume wa kukuoa. Tengeneza mazingira yako mazuri. Kama kidimbwi unaona kuna wanaume wa maana, nenda. Kifika kule mwenyewe jilingelinge, shisha wewe mwenyewe tu mimi, unaingia pale umevaa vizuri, mtu huyo kitu hiki. Mwanaume anampata na kuja na kuona. Sasa pale kwenye kupata mwanaume sasa, yule mwanaume anayempata ndio sasa unamtumikiaje ili akuoe? Au wewe bwana permanent? Ndio wanapofeli wanawake wengi. Mwanamke anafeli kwa sababu anashindwa kujitumikisha. Mwanamke anaingia ndani na bwana wako anakwambia kama juu juu, unainama kama unataka kuswali.
Wanafeli.
Mtu akwambia weka mguu juu, unapeleka guu na kamba, anaambia nifunge na kamba kabisa, upata kuning'inia kama vile utakuchinjwa. Ndio maisha mtoto wa kike atakuwa kujiamini. Ukishapata bwana amani, ukishaona bwana umempata kindaki ndaki, basi jua bwana hana mwenyewe. Maana mwanaume peke yako pia duniani hakuna. Umemzaa wewe, umemuumba wewe, mpaka upate mwanaume peke yako hivi vipi? Ulikuja peke yako, ulikuja kwa kutani zako. Kwa hiyo anayejua kutumia ndio huyo mwenye kisikani, ndio mla nyama. Leo mwanaume umempata mzuri mashallah, baada ya kuishi naye kwa mambo yako, ujitanue kama pana, unamlingia lingia kwa watu. Bwana wangu mashallah ananipa kila kitu sawa, nakupa kila kitu, unamtumikia anavyotaka.
Bwana na midevu imekaa kama nyasi itakufuga nyoka. Hizi punguze punguze. Kuna wanawake sikimba vinyozi. Mwanamke ajifunza kunyoa kwa sababu ya bwana wako huyo, sababu ya mumeo wewe unaifanya unalinga naye duniani. Akija anyolewa ndevu, akija mwangu saluni gani, kumbe kamnyoa mwanamke mwenzio. Kwa hiyo muwe makini unapopata mwanaume akakutuliza, basi na itafuta njia ya kumtuliza mwanamke kwamba papayo papayo. Mwanamke usitulie, kuwa changalamu. Ukiwa yani cheza ngoma zote, kama una ngoma ya Kizigo unajua cheza sangula sijui. Ya Kipogoro. Kama una ngoma ya Kizalamu cheza vanga mkwaju ngoma. Kama una sindimba la Kimakonde cheza, una Kinyantini cha Kindengereko cheza, ili mradi mambo yapate kwenda. Dunia ndio hii, hakuna mwanamke ambaye anakaa duniani bila kupata mwanaume mwenye akili akamlea vizuri. Dunia ndio inakutaka. Na sasa hivi wanawake wamechangamka, rais wetu ni mwanamke. Kwa hiyo wanawake msipochangamka mtaisha hivyo hivyo. Siku mpaka wanawake wanafikia kuwa na hela mpaka wanaoa wanaume. Je, kuona?
Wapo.
Tupo wanaume pia tunani, na wanasema msereko Mario. Tupo.
Kitonga.
Kitonga. Kwa hiyo katika maisha tu vice versa. Huyu mwanamke ana kitu, mwanaume ana kitu, tunasukumana. Huyu mwanaume ana kitu, mwanamke ana kitu, tunasukumana. Isipokuwa sasa ukijilegeza sana unalegea mpaka unadondoka tena. Unashindwa kujishikilia. Jishikilie ili maisha yapate kwenda mbele.
Ngenga, tumeongea sana hapo ndugu yangu. Umeniambia hapo kuhusu wanawake sehemu wanapofeli. Je, wanaume sasa? Wanaume nao huwa wanafeli wapi?
Wanaume pia tunafeli. Wanaume tunafeli sehemu kubwa sana. Unapokuwa katika maisha, mwanaume ni mtafutaji. Mwanaume anapenda kutafutiwa sana na wanawake. Shida. Kwa hiyo unapokuwa na mwanamke, jua kabisa mwanamke ni mtu wa kubwaga siku zote. Unaweza kuwa naye lakini anakupenda kwa sababu maalum tu. Mwanamke anataka kupenda kwa sababu ya muhogo. Sio, umeelewa? Mwanamke anataka kupenda kwa sababu upendo wako. Mwanamke anataka kupenda kwa sababu wewe umekuwa mtumwa kwake. Kuna wanaume wanapenda utumwa. Kubeba mabegi. Ah, mashallah. Simsemi mtu lakini nazungumza kuna wanaume wanapenda kushika mabegi ya wanawake. Kutwa liko kwa pani mpaka linanuka beberu tena begi. Yaani begi ya mwanamke inanuka kibeberu kwa sababu ya wewe kushika. Sasa niwaambie ni kitu. Wanaume wenzangu mnaonisikia. Wanaume wenzangu mnaonisikia. Lazima niseme kitu. Kuna wengine wanasema nawe ni mwanaume. Watu hawajui maisha ya watu. Mimi ndo nilivyo, maisha yangu ndo hivi hivi. Nadaleka. Na mambo yangu yanakwenda. Unajua kuna watu wanajua, mtu anakaa ukatuma kitu kwamba lile shoga lile. Nini bwana wewe? Shoga ana alama gani? Ule mwana mtu akainama akaona mtu anapiga miayo. Tuheshimiane mjini bwana. Haya ndio maisha yetu na tunaishi hivi hivi. Sasa wewe lopoka sema hata godoro la kulalia una kudadadeki. Unamsimamia umekula. Hapo unamzungumza mzee wa ngenga afu una njaa. Niseme kitu. Wanaume wanaopenda mseleko ni tatizo. Unapata nafasi mwanaume, umepata mwanamke pengine kakuzidi kipato. Tumia kumuendeshea maisha. Tumia kumheshimu. Mwanamke atakiwa aheshimiwe kwanza. Mheshimu kwa kukuwezesha. Kisha mpangie mikakati ya maisha. Na wakati unampangia mikakati ya maisha, wewe panga ya kwako. Ili mwisho wa siku awe na biashara zake na wewe uwe na biashara zako ambazo biashara zako wewe hazitegemei yeye. Lazima mwanamke akutegemee mwisho wa siku. Ndio unakuwa mwanaume unajielewa. Lakini kila siku wewe unateleleka tu, unaseleleka tu, unapenda miseleleko. Mwisho wa siku wanaume ndio wanakuselelesha na wewe. Unaselelesha mwanaume tena mwanaume na mwenzio anakuselelesha tena. Unaselelesha tena na mwenzio. Mwisho wa siku mwanangu umekuwa omba omba mitaani. Huna cha kufanya. Ubaki kama mtu tunaona hapa kupita. Kwa hiyo cha maana mwanaume yote, swali lako ndio nakujibu. Mwanaume yote duniani, unapokuwa katika mahaba pia na mwanamke wako, tazama sana mwanamke kwako anachokipenda ni kipi. Kama kapenda muhogo wa ng'ombe, basi ulinde sana muhogo wako. Kama kapenda ndizi ya Bukoba, ilinde sana ndizi yako. Kama kapenda anavyovaa, basi mavazi anayopenda kuvaa, basi penda kuyavaa na kuyabadili badili. Wanawake wanapenda kitu kidogo sana, hapendi kwa sababu hakupendi kwa pesa, anaweza asikupende kwa pesa wala kwa uzuri wako, akakupenda sauti yako tu. Sasa usipolinda mdomo wako ataona mdomo kama shimo la kutupia takataka. Kikubwa wanawake wanapendaga kitu kidogo tu. Kwa hiyo tulinde vile vitu ambavyo wanawake wetu wanavipenda kwetu. Baada ya hapo, tengeneza mazingira ya kuishi na mwanamke wako vizuri, hasa kumheshimu.
Heshima.
Yes. Heshima ndio kitu cha kwanza kwa mwanamke. Hamna kitu anachopenda kama kuheshimiwa. Ukimheshimu mwanamke utamsifu. Mwanamke anapenda kusifiwa. Hata siku moja msifu mwanamke wako kwa shape, na sifu wanawake wenzio tu. Msifu siku moja kama shape yake imekaa kama mbao ya kujengea nani jeneza. Msifie. Mashallah, hapa mwanamke nimepata. Yaani nikikutazama gani nani Shilole, nikikutazama macho yangu yanachanganyikiwa na kwa navurugwa. Tunaona mashallah. Mama Dangote anasifiwa na nani?
Uncle Shamte. Na ndio maana anajisikia kujinafasi, anajiachia. Mtazame Dangote anavyochanika. Si umenielewa?
Haba anapata.
Mahaba. Watu wanazungumza, oh, yule naye mama mtu mzima kafanya, mama mtu mzima na ndevu za sineli. Mwacheni mama Dangote wa watu. Ndio maisha yake anaishi. Na kapata mwanaume anampenda kumthamini, maisha ni kuthaminiana. Kwa hiyo manake Uncle Shamte kaweza kuishi na mama Dangote. Kaweza kumtengenezea mazingira ya maisha. Ndio maana yuko pale alipo. Watu wanaona kama vile yule anapenda msereko. Kumbe maskini ya Mungu hakuna msereko. Yaani mahaba ni mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli yanakaaga hapa na sio kwenye mifuko. Watu hawajui. Hawajui wanachopeana wale kitu gani. Leo unakuja unapoka unapoka kama speaker liloharibika beti. Luka pa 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 pa. Nini wewe unataka kutafuta pesa? Tafuta wa kwako lea kulee mleane. Kuna dadeki. Mimi namtafuta wa kukulikana mimi akanelea. Tafuta mtu aliyekuwa special. Hata kama kazidi miaka 20 sawa tu. Bali nipate mwanamke mwenye mapenzi na mimi. Mwanamke anakupenda, ukikoa anakuja unaumwa nini? Una mwanamke kutwa anakupapasa mpaka unapata usingizi. Umelala kitandani na mwanamke wako. Anakupapasa mpaka anakunyoosha mwili tu mpaka unapata usingizi. Leo nije kuona kwa mdomo wako unaongea kama shorwe. Kama speaker iliyoharibika. Nikujali wewe, nisijali maisha yangu na mipango yangu. Tuelewane katika mji. Mwanaume kaa, angalia maisha yako. Umpate mwanamke anayekupenda hata kama kakuzidi kipato, usione unaseleleshwa. Usimtumie vibaya mwanamke mwenye kipato akasema ngoja nimalize maliza. Ishi naye kwa mapenzi, dumisha vile anavyovipenda kwako hivi, dumisha vipende, avipende zaidi, alafu kwenye hela zake tumia kimpangilio, mtengenezee mazingira mwanamke aishi ili na wewe upate mazingira bora katika maisha yako.
Washauri vyema kabisa hapo. Mzee Ngenga, naona nikipiga story na wewe tuna mambo ambayo tunaweza tukeshe hapa. Maili matatu ili nisikuchoshe ndugu yangu, sababu umetoka kwenye kipindi pia.
Na mimi nachokaga.
Umetoka kwenye kipindi toka saa 4 sijui upo redioni. Kwenye hapo hapo maisha ya kimahusiano, nataka nifahamu ni maisha yapi ya watu maarufu wa kike ambao huwa unayaona afu huwa unaona kabisa dada zangu wadogo zangu wa kike maarufu wanazingua na wanaferi sehemu.
Mimi kikweli niseme wazi, wanawake maisha yao ndivyo yalivyo. Mwanamke akiishi kwa kujishaua ni kawaida yake. Mwanamke akitembea kujishaua lazima kidogo ajionyeshe. Wakati mwingine hata maziwa akiwa makubwa anapandisha juu watu wayaone kwamba ana matiti yaliyotimia. Si ndio, umeelewa? Mwanamke asili yake ni kulinga. Lakini ukiniambia kwenye mitandao mastaa leo, mimi sina mastaa ambaye sipendi maisha yake, lakini wapo naopenda zaidi.
Kuna wote unawapenda ila kuna unaowapenda zaidi.
Napenda zaidi. Yaani siwezi kuwa na ajabu eti leo nikimwona Irene Uwoya kaonesha shape yake anacheza. Hiyo ni kawaida wanawake. Lazima aoneshe hivyo. Si wanaume ndio vitu vya ajabu. Mwanaume ukitembea tuna wewe nani sijui nini hawezi kuonekana maana. Tunaweza sisi tu watu wakavu sie. Sisi tu ndimu tukachangamka toka tuko tumboni kwa mama zetu. Sio tunaweza. Kama kujishaua mtaani wasi na shida. Sababu ndio ninaona ndio watu wangu wanapenda kwa maisha yangu. Watu wangu wanapenda maisha yangu. Lakini wanawake kwa mfano leo nikimzungumzia dadangu kipenzi Rashida Wanjala, napenda aina ya maisha yake. Watu walimsema azai azai, leo ana mtoto. Alikuwa anaektia tu. Sasa maisha kama ni mazuri. Kwa mfano nikiangalia maisha ya Mama Dangowenga, ni dada. Mimi namuita dada, japo ni mama yangu kabisa kunizaa. Lakini namuita dada kwa sababu gani? Ndivyo yani tunavyoishi naye. Haishi maisha kama mzee yule. Yule anaishi kijana.
Dangote.
Mama Dangowenga anaishi kijana. Napenda maisha yake kwenye mitandao. Anawafundisha watu waishi maisha. Yale ndio maisha ya kukaa maisha marefu. Mungu atakuchukue tu, lakini ukitaka kuishi maisha marefu ishi vile. Ishi maisha ya kujiamini, vaa vizuri, pendeza. Kila siku mtu uwe kijana. Sio lazima uzeeke. Wako akina mama tuliko nao wanavaa vitenge wanapendeza. Wana umama umama. Lakini kuna wengine tena kishakuwa mama tena kutwa nzima na magauni ya kitumbua. Hatujaambiwa tuishi hivyo kwenye dunia. Mwingine labda ukiniambia leo napenda maisha ya Wema Sepetu, anapenda kiumbwa chake, anaishi na mnyama kama vile, anapata thawabu kwa Mungu. Wema anapata thawabu kwa Mungu. Kitu ambacho kwa Wema tukipenda kwa kujipunguza, lakini ni khiari yake na maisha yake na mipango yake. Mimi nilipenda Wema vile alivyokuwa mnene mnene kipindi kile, alikuwa na nyama nyama, mashallah mwanamke naye nyama. Mwanamke anakuwa na nyama anapendeza. Lakini vile alivyo Wema napenda style yake ya maisha. Na nampenda zaidi kwa vile anavyoishi na kimbwa chake mwenyewe anakipenda, kimepotea kipindi watu wakikitafuta hatari. Akatoa mpaka dola hela. Kwa hiyo kila mtu anaishi na upendo wake biidhnillah. Lakini nampenda zaidi Jackie Wolper. Jackie Wolper nampenda, anafanya biashara live. Anauza vitenge. Yeye ni star mkubwa kweli.
Cherehani.
Fundi cherehani shona, hana wasiwasi. Kwa hiyo maisha kama yale watu waige, lakini sio kuonesha uslay queen, Sio kuonesha mwanamke wako kwenye mitandao halafu huna kitu, sio sawa.
Wapo pia lakini hao watu.
Wako wengi tu. Siwezi kuwataja majina kwa sababu ninawaheshimu. Ila wakilichokoza ndo nitataja. Iko siku kwani si watu wanajichanganyaga?
Wewe ni mzee wa Ngenga labda sasa kwamba wewe
Iko siku nitasema, maana najua kushaanza kuchokonolewa. Sasa nichokonoa mimi nampandia moja kwa moja live. Hatuogopani mjini. Mjini kabisa maisha yake na mipango yake. Ukinichokora mimi sichokozekagi. Maana mimi bwana bomu la nuclear. Nikilipuka nalipuka na wewe, sikuogopi 100%. Ile tunavyoheshimiana tuheshimiane hivi. Naona kuna mtu ananichokoza alafu nakiangalia maisha yake ya kulingalinga kujishauri. Kuna watu wengine wanaume wazima. Mwanaume mfano anataka kumuiga mzee wangu utamweza wapi? Wapo wanaonitafuta kwa mitandao nawaona, lakini nawaambieni kabisa mie mzee wa Ngenga ananichokoza ananichokozi, ila nikija kulisikia kwa sikio hili lilokaa vile bata maji anaogelea kwenye maji, hili sikio hili nikikusikia au nikakuonya kwa jicho langu leo kaka vile tochi ya nani kama lenzi mbinuko, utanitambua. Maana kuanzia safari kuanzia mwanzo mpaka kwenye njia panda tutakutana, tutavunja mayai wote na nazi tutavunja wote.
Mzee wa Ngenga, swali la mwisho tumalizie hapo, sikuchoshe ndugu yangu. La mwisho, mahusiano ya kimapenzi ya mtu maarufu ambaye leo kesho ungetamani umshauri, yani unaona kabisa hao watu basi tu wapo, yani wapo tu kwa sababu ndo wapo, lakini kila unavyowatazama kama hawajaendana hivi au kuna vitu wanafeli kwenye mahusiano yao.
Mimi kwa kweli sijawahi kudisi maisha ya watu ya mapenzi, kwa sababu mwenyewe sielewi nitadondokea wapi. Japo niko sehemu sahihi, mimi naona niko sahihi kwenye mahusiano yangu, najua niko sehemu sahihi, mashallah, napendwa nampenda, lakini siwezi kujua ndo tayari nishafika, maana Mungu ndo mpangaji. Siwezi kujua nitakuja kudondoka, pengine nitakuja kudondoka kwa zee la miaka 70 80 ndo nadondokea, watu watanidisi na mimi. Kwa hiyo kudisi maisha ya watu sipendi, ila tu tuangalie na mfanano katika maisha, tuangalie tu kwamba hapa nikikaa nawezekana, hapa na match. Umri sio tatizo, umri sio tatizo, lakini we masikio ndio kwa masikini mwenzio na inogi. Lazima tutofautiane kidogo, ana kipato au hana, tusukumane mambo yaende. Lakini mie pangu pakavuti ya mchuzi, na wewe kunguni damu kunguni, akikutumbua harufu inatoka puani. Jamani, utaishije maisha haya? Lazima tusukumane. Mwanamke akiwa na kihela kidogo, mwanaume akiwa na maskini kuna raha yake, tunasukumana. Mwanaume akiwa na kihela, mwanamke maskini, tunasukumana. Mimi ndio ushauri wangu, lakini sikatazi watu wakaishi. Kimchukua bibi kizee kaka nangu babu kizee kaishi, hii hali yako. Ibadi mnafikishana mambo yanakwenda, hata ukipanda mti uishi katikati unashika mpaka juu kwenye kilele cha mwisho, aka nyinyi na maisha yenu. Lakini kikubwa tuangalie na damu, tuangalie na muendano. Mimi nikivaa napendeza, mtu nikivaa kama vile ndio hivyo tena.
Hapo hapo kwenye mwendano nataka uniambie kwamba ndio au hapana kwenye kila nitakachokuuliza.
Sawa.
Shilole na Uchebe, ulihisi ilikuwa ni ndio au hapana?
Shilole na Uchebe, mimi naona ilikuwa ni sahihi.
Kwa ni sahihi.
Ehe.
Shilole na Romi 3D.
Shilole na Romi 3D hayo sijaya mimi binafsi wenyewe wameridhika sawa, lakini Shilole na Uchebe ndio sahihi, kwa sababu Uchebe alikuwa ni mtu wa dini. Shilole kuna vitu angejifunza vingi kupitia, sababu duniani tunapita leo na kesho kuna mauti. Leo na kesho tukifika kwa Mungu hakuna chochote, ni hesabu tu, pepo moto, kwa motoni moto na peponi pepo. Kipata mtu anakuingiza kwenye vipepo kuna raha yake. Lakini kwa yule nani vile Romi siwezi kuingilia, au nahesabia ni mahusiano yao wameanzisha wenyewe, wanajijua wenyewe na maisha yao.
Uchebe au Romi. Harmonize na Kajala.
Harmonize na Kajala mimi sikuona sahihi, kwa sababu Kajala na Jackie Wolper alikuwa marafiki. Kama Jackie Wolper na Kajala alikuwa marafiki, Jackie Wolper alikuwa mpenzi wake, bwana wake Harmonize.
Harmonize.
Wameachana, japo wameachana sawa. Shilole kuja nani Kajala kuja kujitupikiza kwa Harmonize ndi kidogo inaita picha mbaya kwa watoto wao. Mtoto wa Jackie atashangaa, kumbe mama nani waligerana hapa. Kama yule mtoto nani Paula wakimlaumu watamlaumu bure, maana ameona mama kumbe alichukua bwana shoga yake, na mimi sio mbaya nikichukua bwana mamangu. Yaani kuna vitu sisemi ndio iwe hivyo, lakini anaweza akamchukulia mama ni rafiki wa kawaida tu. Unajua wakati mwingine mama atabaki kwa mama na sifa yake, mama ana ukubwa wake. Kama ukiangalia Kajala ni mama, tayari Paula ni mtoto. Leo lazima Paula arithi vitu vyema kutoka kwa mama. Sababu mama ndo hata watoto wa kiume sisi vitu vingi tunarithi kwa mama zetu, sio baba. Sababu mama zetu tunashinda nao na tunatufundisha mambo mengi ya kimaisha. Leo hii Paula lazima alisi vitu vingi kwa mama yake. Sasa akilisi vitu vya ajabu ajabu itakuwa ni shida. Lakini sababu nao wameamua mahusiano yao bwana Kajala na bwana Harmonize, tunawaachia maisha yao. Lakini mimi niona angetafuta Kajala, angetafuta mtu ambaye pengine anafaa kuwa baba wa Paula.
Nimekuelewa sana hapo mzee wa Ngenga. Nataka nikuache na hili wa yule mtu ambaye analia, anatoka machozi, ana kila siku kuna maumivu ambayo anayapitia kwenye maisha yake ya mahusiano ya kimapenzi na mtu wake aliye naye. Huyo mtu unamshauri nini? Hii nataka nikuachie. Yani kuna mtu ambaye kila siku yeye ana kidonda tu kuhusu mahusiano ya kimapenzi. Yani yeye mtu akulia tu kila siku kuhusu mapenzi. Yani huyo mtu ni mtoto wa kike au ni mwanaume pia? Kitu gani ambacho unamshauri? Hii nataka nikuachie sasa uongee naye sasa yule ambaye yeye kila siku analia, hata kazi pengine hawezi kufanya kwa sababu kuna maumivu ambayo anayo ya kimapenzi.
Yes. Labda niseme jambo. Yule ambaye analia kila siku, analilia mapenzi, kila anayekuwa naye adumu naye anamuacha, anaachwa. Anakimbia, jiulize ulipokosea ni wapi. Kwa wanawake naanza kwenu. Angalia viharufu kwanza. Huwezi kuacha bila sababu. Unaweza kuwa mzuri wa sura, mzuri wa umbo, ukapendeza mbele za watu, ukapendeza ukiwa na nguo na ukiwa huna nguo kama ulivyozaliwa, lakini pengine una viharufu kwenye uke. Kwa hiyo na ujiangalie, tatizo pengine ni hilo. Tafuta madaktari wa kutibu. Na kama ni mwanaume pia, nuksi yako ya kuachwa kila siku unachukiwa, angalia boxer zako. Mwingine mwanaume mwingine mashallah amempa kwenye koridani kuna harufu mbaya. Mwingine Mungu amemjalia jasho baya tu. Kwa hiyo boxer zako unaangalia baada ya siku mbili ufue. Yaani uvaa leo kesho badilisha nyingine. Na maanisha kwamba kuna vitu vingine unajitia kisila mwenyewe. Ukiwa unalia kila siku mapenzi hayakuhusu, tafuta hela. Maana mwenye hela haachwi, mwenye hela hakataliwi. Wakati mwingine una nuksi mbaya, pengine watu wengi wameumbwa Mwenyezi Mungu, ama hapa nuksi hii ya kutokuonekana vile inaonekana mibaya. Mtu mwingine sura yake kila siku, sura yake yenyewe ushajiona wewe mbaya kama gome la mti, bado uipendezeshi. Unatafuta nini? Sikuachwa kila siku. Sasa tafuteni hela. Ukiona mahusiano hayakupendi, basi kaa, tafuta hela, tulia, utampata mtu anayekupenda tu. Au tafuta kitakataka chako chochote. Maana kupenda kunakuja. Tafuta kitakataka ambacho pengine watu wakitakitaki sana, afika nacho ndani kipendezeshi. Lakini kikubwa cha maana, hakuna bwana peke yako, badilisha tabia. Watu wengine mna tabia mbaya kwa wapenzi wenu, kila siku hambadiliki. Kitu ambacho mpenzi wako hapendi, achana nacho. Kila siku unalia, tafuta unamenya vitunguu, sio vizuri. Katika maisha jiangalie wapi unapokosea. Mahaba yako ya aina tatu tu. Kuna ya barabarani, kuna ya kwenye chakula, na kuna ya usiku kulala. Kwa hiyo kote huko ukiwa unaachwa, jua kabisa bahati huna, umeumbwa na nuksi. Tafuta mashehe na mapadri wa kuombea dua, ili mradi pengine nuksi uliokuwa nayo iondoke. Na hiki kubwa katika dunia, kila mtu na wake, kila mtu na mtue. Fanya subra, using'ang'anie watu wasio, maana kuna watu wanang'ang'ania wapenzi wazuri tu. Kila siku unatafuta wenye sura nzuri na mambo mazuri. Utawapata wapi hao? Ndio atakuchukulia hizo hela zako, kesho kesho zimeisha na kukimbia. Maana utakuwa huna bahati. Lakini tafuta mtu ambaye pengine ana usahihi na wewe anakupenda. Bwana, inatokea watu wanakupenda. Na katika maisha kuna mtu anataka kupenda umpendi. Huyo ambaye anakupenda umpendi, jitahidi kuwa naye karibu, mweke karibu. Huenda siku utakuja kumpenda kawa foleni yako imekwisha, kilio chako kimekwisha. Sasa kung'ang'ania ng'ang'ania, mnaangania sana watu wasiokuwa saizi yenu. Ushamjua yule pale, yule matawi yake ya juu. Wewe mwenzangu yule tia mpako pakavu tia mchuzi, unaangania hapo hapo. Mwisho wa siku unabwagwa, anaolewa mwenzio kule au anaoa kule. Kwa hiyo kikubwa cha maana cha kufanya, ishi katika dunia vile kamba yako inaporuhusu. Mbuzi ule urefu wa kamba yake. Kikubwa tafuta pesa upate, utulie, utapata kukuridhi. Lakini uking'ang'ania yasiyokuhusu utapata yasiyokuridhi. Maana mpenzi ndiye na wakati wako na damu. Angalia damu yako na wakati wako, na jiangalie shape yako na nafasi yako uliyokuwa nayo. Muangalie huyu unayemfuata atakuwa saizi yangu. Ushaona kila ukikaa naye mwenzako akikutafuna tu, akishakulamba anaondoka. Hata kuaga akuagi. Jiulize anafuata nini? Anafuata hiyo starehe yako tu. Kisha ukashikuta akishakuonja sana na kuchoka anaondoka. Kwa hiyo usipende kutoa toa tu na wewe mwanamke, usipende kutoa toa tu maaba kila siku. Wewe ukiomba wanatoa, umekuwa kunguru mweusi. Ukiona kipaja chako, ukiona chupi ya mwanamke yako, ukiona kiatu chako, ukiona utumbo wako, kila kitu kichafu unataka kuchukua wewe. Kwa hiyo katika maisha wanawake pia naanza na nyinyi, muwe makini sana na wanaume mnaokuwa nao. Usijione uzuri wako kaisi kama uzuri wako wa maana sana. Hiyo mikucha ulioweka hata kuosha unashindwa. Ndio maana akiona kiharufu anakukimbia. Wanawake wanapanga foleni wanaume wanapanga foleni kama fulani, foleni ya madumu, watakuchota maji. Kwa sababu gani? Ndio maisha hujichagulia. Kikubwa badilikeni.
Badilikeni ili vilio viishe. Mapenzi ni kitu cha kawaida tu, yasikulize ukakosa kula ukakosa kuishi sababu ya mapenzi. Umemuumba wewe mtu, kaumbwa na Mungu kamleta duniani kwa watu wote, anayemfuata kwa anayemfuata na naye, lakini wewe unaangania mpaka unalia kama umepigwa. Mamako alikufa pengine hata kulia ukulia, lakini leo unakuja kumlia bwana amekuumba au ulimzaa wewe. Hebu tuheshimiane, heshimu maisha, heshimu maisha yenu, hasa heshimu maisha yako ili ufike mbali. Na mapenzi pia yanaheshimiwa, lakini katika kuyaheshimu mapenzi usimheshimu mtu zaidi ya heshimu mapenzi yenyewe. Usipoheshimu mapenzi hata mpenzi wako hatakupenda. Ndio mnapokoseaga. Mwisho wa siku unalia kiasi kama umepigwa. Jamani mimi nilimpenda, ananitesa, anakutesa. Umekuwa Yesu kwenye msalaba. Umekuwa Yesu umetundikwa kwenye msalaba, misumari umechomekwa. Heshimu mapenzi. Usimheshimu mtu, heshimu mapenzi. Alafu kushaheshimu mapenzi ndio heshima itakuja ya kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe. La sivyo utalia kiasi kama unachapa bakora. Ndani ulie kwenye mahaba na nje pia ukitoka ulie kwa kuteswa. Alafu ung'ang'anizi pia muache. Wewe mwanaume wako akitoka nje basi unataka kufuatilia nje yote. Utaweza wapi? Yako yanakushinda na kufuatilia nje. Mwisho wa siku akija ndani unaanza kuanzisha magomvi kila siku. Hata kosa kuacha, utakosa kulia. Na nyinyi wanaume pia, wanaume wenzangu. Wewe ukitoka zako nje tena wanawake nje unawakufaa, ukija ndani umechoka hoi, hata kumridhisha ndani unashindwa. Mwisho wa siku unakimbiwa, unalia. Mambo hayawezi, shughuli lazima ushughulike, mwanaume shughulika. Kila siku unatumia dawa za nguvu za kiume tu. Sababu mambo yanakushinda, unataka kutumia nguvu nje huko, wanawake tisa wanatembea na wewe wote. Utaweza? Kwa nguvu gani uliokuwa nazo wewe power? Una nguvu gani uliokuwa nayo? Kuna sindano umechomwa ya nguvu wewe? Kikubwa heshimuni mapenzi. Goodbye, naitwa Mzee wa Ngenga.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.